Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana vijana wote wa wilaya Kaskazini, vijana kutoka Kibaha, vijana kutoka Sayuni, vijana kutoka Mabibo, vijana kutoka Kinondoni kwenye mkutano wetu mkuu wa mwaka wa wilaya Kaskazini. Mkutano wetu kama tulivyotangaza unafanyikia BAGAMOYO. Wote tunajua BAGAMOYO ni mji wa kihistoria, ni mji wa kitalii. Sasa kama kanisa tumeuleta tena mkutano mahali hapa. Ni mahali pazuri na eneo mnaloliona hapa ndipo ambapo mkutano huu utafanyikia. Hapa ndipo ambapo tutaingilia. Niwaambie kitu kimoja, kama mnavyoona eneo lilivyokaa, likiwa na garden nzuri kabisa, likiwa na mandhari nzuri kabisa, miti mizuri kabisa, ndipo ambapo tukio kubwa la kihistoria la mkutano mkuu wilaya Kaskazini litapofanyikia. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha vijana wote wa wilaya yetu ya Kaskazini. Njoeni tumtukuze Mungu kwa pamoja. Njoeni tuimbe kwa pamoja, tusikilize maneno ya Mungu kwa pamoja, tufanye michezo ya kuboresha afya zetu kwa pamoja, na yote haya ni katika kujenga ufalme wa Mungu. Niwakaribishe sana sana kwenye mkutano wetu utaoanza tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tunamaliza siku ya Jumapili kwa ibada kubwa kabisa tena ya kihistoria. Hapa ni mwanzo tu, lakini kwa kadri tunavyoendelea tutakuonyesha maeneo tofauti tofauti ambayo yatahusika na tukio zima la mkutano mkuu wa wilaya. Hapa tunaingia, lakini tutakwenda sehemu za michezo, tutakwenda sehemu za kulala, tutaonyesha sehemu pia ya ukumbi ambapo mkutano utafanyikia, bila kusahau tutawaonyesha na eneo la kuogelea au beach kwa ajili ya kuogelea. Kwa maana hiyo niwakumbushe tena, usisahau nguo za kuogelea, kwa sababu kuogelea ni kwa sana. Moja ya michezo ambayo tutafanya ni kuogelea. Mungu awabariki sana, endelea kufuatana nami kuonyesha maeneo mbalimbali. Amen. Kama vile kauli mbiu yetu ya mkutano wa wilaya inavyosema, this is good. Ni kweli, this is good. Mahali hapa niliposimama ni eneo la kwanza ambapo matukio ya michezo yatafanyika kwa vijana yote. Na huu uwanja mnaouona hapa ni uwanja wa mpira wa miguu kwa wanaume, lakini na wanawake pia. Mnakumbuka tulisema michezo hii ni kwa ajili ya watu wote. Kwa uwanja huu utatumika kwa ajili ya mpira wa miguu kwa wadada, kwa wakaka, lakini msisahau tutakuwa na mechi moja nzuri sana kati ya viongozi wa mtaa na wachungaji wa mtaa, na dimba la kupigia huo mchezo ni hili ambalo mnaliona hapa nyuma yangu. Okay. Sasa kama mnavyouona huu uwanja ambao uko hapa, tujiandae.
Tujiandae kwa mazoezi, tujiandae tuwe na pumzi, lakini pia mitaa yote kwaya zenu zinapokuja huku au wanamichezo wanapokuja huku waje na vifaa vya mazoezi, jezi za mazoezi, viatu vya mazoezi, na kila kitu ambacho kinahusika na mazoezi pia uje nacho, kwa sababu hili ni eneo ambalo tutafanyia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa maana hiyo, jiandaeni. Wachungaji pia na nyinyi mjiandae, kwa sababu mechi yenu kati ya viongozi itakuwa ni mechi ya mfano kabisa.
Nikiwa na huzuni nibebe, hata nikichoka. Nikiwa na mashaka nitunze, nisitetereke. Nikiwa na huzuni nibebe, hata nikichoka. Nikiwa na mashaka nitunze, nisitetereke.
Eneo la pili kwenye upande wa michezo ni upande wa mpira wa kikapu au wazungu wanaita basketball. Hili ni eneo ambalo limeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya basketball. Wale wapenzi wa NBA wanaopenda basketball, huu ni uwanja ambao special kabisa kwa ajili ya basketball. Kama unavyoona uwanja, it's very up to standard, ni mzuri, una viwango vyote, hata ukidondoka huwezi kuumia. Basketball itachezewa hapa. Lakini kwa mbele kidogo kule ni upande wa volleyball. Wale ambao wanapenda volleyball pia watapata nafasi ya kucheza pale. Lakini hii ni court ya basketball, basketball court. Kwa hiyo wale wapenzi wa basketball, mnaocheza basketball, mjiandae kwa ajili ya kucheza basketball. Mahali hapa ni pazuri na inapendeza kwa kweli. Kwa wale wa kudunda dunda dunda dunda, alafu hapa ni mahali sahihi kabisa pa kucheza basketball. Nyuma yangu mnayoona ni sehemu za kupumzika au sehemu za kulala, na haya ni mabweni ambayo tutayatumia kupumzika mara baada ya shughuli za mikutano kumalizika katika siku husika. Kwa hiyo tutakuja hapa kwa ajili ya kupumzika, na mabweni mnaona nyuma yangu ni sehemu nzuri kabisa kwa ajili ya kulala na kupumzisha akili ili kujiandaa na siku nyingine ambayo itafuata mbele yake. Tena niwakaribishe, sehemu ipo ya kulala ambayo ni nzuri kabisa, na wala hata msio na shaka kabisa, tutalala vizuri, kuna kuoga vizuri kabisa. Shida itakuwa ni wale wavivu tu wa kuoga maji ya baridi, lakini kuoga kupo vizuri kabisa na mtaenjoy. Mbele yetu ni ukumbi mzuri kabisa kwa ajili ya tukio zima la mkutano, mashindano ya uimbaji, Biblia, mahubiri mbalimbali pamoja na ibada zitafanyikia kwenye huo ukumbi mzuri kabisa mnaouona mbele yetu. Unachukua zaidi ya watu 1000. Kwa niwakaribishe wale ambao wako mbali, wala hata wasio na wasiwasi. Sehemu ya mkutano ipo, sehemu ya mahubiri ipo, sehemu ya kuimbia ipo. Niwakaribishe sana tena, karibuni tuje tumtukuze Mungu pamoja katika eneo zuri kama tunavyoliona hapa mbele yetu. Karibuni sana.
Nipe Bwana, nipe Bwana, nipe
Na hii sasa ni ufukwe au beach, sehemu ambayo pia tutafanya michezo mbalimbali. Mchezo wa kwanza utakuwa ni spinning. Mchezo wa pili utakuwa ni kukimbia kwa dada, wa kaka na watu wote ambao watakuwepo. Lakini pia eneo hili ndilo ambalo tutafanyia mchezo wa kuogelea. Kama unavyoona Nyuma yangu kuna bichi nzuri kabisa na ni bichi ya kupendeza. Tutaogelea mahali hapa. Wale wanaojua kuogelea, kutakuwa na mashindano ya kuogelea. Tutafika somewhere kule, lakini kwa wale ambao hawajui kuogelea kama mimi, tutaishia tu kuchezea maji na mchanga na kurudi kupumzika. Kwa hiyo tena niwakaribishe sana kwenye mkutano mkuu wa vijana wilaya Kaskazini, na kama nilivyosema, hili ni moja eneo ambalo tutafanyia michezo yetu. Karibuni sana, muwe na siku njema na Mungu awabariki sana. Ciao.